Nani kakuruhusu kukopa? Umepata wapi mamlaka ya kukopa? Umemshirikisha nani? Kwa nini unafanya kitu pasipo kunishirikisha mimi? Eti
Hapana mume wangu, ni kishawishi tu, naomba unisamehe, siwezi kurudia tena.
Mimi nimeshakusamehe, lakini naomba na naongea kwa herufi kubwa. Sitaki ukope. Sitaki ukope. Narudia tena. Sitaki ukope. Na sio kukopa tu. Jambo lolote lile ambalo unahisi kabisa hili swala mume wangu lazima alifahamu, nishirikishe. Yaani umejichukulia wewe mwenyewe maamuzi kana kwamba hujaolewa, kana kwamba huna mume, eh? Kana kwamba bachera, eh? Kwanza mikopo ni haramu, eh? Unataka kunibebesha mimi dhima ambayo sijui siku ya kiyama nitaenda kusema nini? Kuanzia leo marufuku kukopa, marufuku, usikope. Sawa?
Sawa mume wangu, siwezi kurudia tena, nisamehe.
Naongea tena kwa herufi kubwa kabisa. Sitaki ukope, hakuna kukopa. Hakuna mtu yoyote ya kushawishi wewe kukuingiza katika swala la mkopo. Sawa?
Sawa.
Sawa, mimi nimekusamehe kwa sababu ni mwanadamu. Mwanadamu ameumbwa kupokea maumivu, lakini kila kitu nimeshasahau. Usikope mke wangu. Nimekusamehe, naomba usije ukarudia tena.
Asante mume wangu, siwezi kurudia tena.
Usijali. Nimekusamehe, sawa?
Aya, asante mume wangu.
Haya. Sasa leo nataka nije na futari gani?
Leo tupike mihogo na samaki.
Mihogo na samaki. Chukuchuku.
No, na nazi.
Na nazi.
Yeah.
Umeka Kiingereza. Sawa, basi haina shida. Hapa sasa hivi naelekea kwa Sheikh Mauridi. Nitatoka pale, nitakwenda kwa mzee kumsalimia, maana alinipigia simu. Nikirudi nitarudi na muogo na samaki mbichi. Nitanunua jodari. Si unapendaga jodari eh?
Ndio nakula.
Mashallah. Na nazi. Nataka muogo wa nazi.
Sawa, sijali, nitapika vizuri. Si unanijua ninavyojua kupika.
Wacha. Basi mke wangu mimi nashukuru. Nashukuru sana kwa kunielewa.
Na mimi pia nashukuru kwa kunisamehe, siwezi kurudia tena.
Ah, usijali.
Aya.
Zile zilikuwa ni hasira tu, na kwa sababu mimi ni mwanadamu, moyo wangu umeumbwa na nyama, mauzi lazima niyapokee. Sawa? Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, shetani amenikalia mbali. Nimeweza kudhibiti hasira. Sawa? Basi nashukuru.
Aya mume wangu.
Haya.
Aya, kwa heri.
Haya, asante.
Asalamu alaykum shehe wangu.
Wa alaykum salam ndugu yangu.
Kwema ndugu yangu.
Ah, kwema kabisa.
Habari za shughuli?
Ah, salama, naona leo umeamua kunifuata ofisini kwangu hapa.
Na leo tena nimeamua nikufuate mapema sana, yani mapema mno.
Ah, jambo la kheri.
Umeona eh? Sasa shehe, dhumuni la mimi kukufuata wewe mapema yote hii na jambo langu shehe, nataka unisaidie.
Ndio.
Najua bwana sisi Waislamu tumeruhusiwa wake hawa wanne.
Wanne.
Umeona? Bwana mimi nataka kuongeza mwanamke wa pili.
Shehe wangu kwanza. Naona unataka kufuata sunna za Bwana Mtume Muhammad.
Kama ulikuwepo shehe wangu. Nataka nipite mule mule alipopita Mtume Muhammad. Nitaongeza wa pili, nitaongeza wa tatu mpaka wa nne.
Sasa sawa, ni jambo la kheri kwa sababu Mwenyezi Mungu amekataza zina. Na ili kuendana na matakwa ya dini, kama unaona kwamba haja zako hazikiziwi vizuri, kwa elimu yangu ndogo niliyokuwa nayo, huu mamuma wangu ninavyofahamu, basi ongeza mke mwingine, lakini unataka uongeze mke baada ya kuona mapungufu kwa huyu mke wako wa kwanza. Nataka nikuulize swali. Labda mke wako uliokuwa naye ana mapungufu gani? Hii tunazungumza tu hapa kiume. Kwa sababu hauwezi kwenda kuoa mke mwingine aliyekuwa kila kitu unatimiziwa na mke wako.
Yaani shehe wangu ananichekesha sana. Yaani ukiongelea mapungufu, yule mwanamke ana mapungufu makubwa sana. Yaani ana mapungufu, yaani kisema mno nini? Au nihitaji shehe wangu? Yaani muda mwingine yule shehe hata kunipa anipi. Au hata mwingine nihitaji?
Shehe wangu unaenda mbali.
Maana mimi ndo ngombe. Ndio maana mimi mbona nimefikia nani sasa? Nataka nioe mke wa pili kwa sababu nimefikia hadi nimechoka.
Sasa.
Umeona?
Labda niulize swali. Hilo swala umeshalifikisha kwa mshenga wako?
Ndio maana nimekufuata wewe ndugu yangu.
Kwa hiyo umeona dawa ya kutibu hilo tatizo ni kuongeza mke wa pili.
Kabisa.
Sawa.
Au unataka mimi niendelee mke wangu aninyime ili nikafanye uzinzi nje, si ndio? Si ndio hivyo maisha yangu. Na ndio maana nimekufuata wewe ndugu yangu ili jambo nataka ulisimamie wewe.
Sawa.
Nataka ulisimamie uende kwa yule binti ukalipeleke jambo langu shehe wangu.
Ni nani unataka kumuoa shehe?
Shehe, nitakuelekeza tu nyumbani kwao.
Sawa.
Na utaenda utalifikia jambo langu.
Inshallah. Sawa. Sasa nafikiri unipe tu maelekezo vizuri huyo binti anapokaa na familia yao unaifahamu vizuri?
Mimi naifahamu vizuri familia yao.
Na huyo binti ana dini, familia nayo ina dini?
Ndio bwana, sisi Waislamu hata tunaweza kumtoa mwanamke kwenye dini tofauti akaja hapa akanyoka. Kwa hiyo shehe usiondoe hofu hata kama tutambadilisha tu hata kwenye misingi ya dini.
Sawa. Basi tuseme inshallah.
Inshallah shehe.
Nafikiri baadaye tuonane.
Haina noma.
Sawa.
Sawa.
Tukikutana masjidi kule, hilo swala tutalizungumza kwa kina na kwa utuo zaidi.
Inshallah.
Nitakuwa mimi na Sheikh Abdallah. Basi.
Itakuwa vizuri sana. Inshallah itakuwa vizuri sana shehe wangu.
Kila kitu kitaenda sawa.
Basi inshallah shehe.
Sawa. Mimi acha bwana niendelee na harakati zangu hapa. Maana tunarekebisha pampu, hii pampu inasumbua sana. Na ndio maana umeona hata juzi watu wamelalamika kweli kweli.
Fanya shughuli tena maji yanatoka mengi, sio jua? Shehe wangu.
Inshallah.
Katika watu nilio kuwakopa wahanyie mna bei. Astaghfirullah.
Bwana.
Vipi mpanda bei?
Na huo
wapo. Mkopo 10,000, kesho 5,000. Hatuna mambo mengi.
Sasa kesho ushakuona wapi Malima kanunua kitu keshi? Wewe ushakuona wapi Malima kachukua kitu keshi? Mimi mikopo ndo vitu vyangu. Mwenzangu kana kama katamu.
Wapo 30, wapo mkopo huo.
Baba, ndio nimekwambia
25. Pesa wala bure hapo.
Huyu baba jamani ndio kusikia mimi nataka kuchukua dunia. Una mzuri mwenzangu mimi mambo yangu ya kurusha rusha roho. Hichi kama kinafaa.
Yenyewe mnaonekana tu watu ni mambo mengi.
Umeona eh? Ukisema nipunguza nipunguziaje? Mimi kuchukua tena bei hiyo mwenzangu waka.
Unajua kupunguza na unajua sasa hivi vitu vimepanda bei.
Sahihi.
Sasa hivi vitu vimepanda bei. Sasa wewe cha kufanya hapo, wewe kwa sababu tunakopesha. Sawa. Wewe hapo 30 mkopo. Kesho 25,000. Sasa cha kufanya utakuwa unalipa 2,000 mpaka utakapomaliza deni.
Kila siku unakuja.
Tunapitia tumekukuta
ndio nitakushangaa habari za kila siku mwenzangu mimi siziwezi. Hizo si mambo ya mikopo ya kausha damu tena.
Hayo sijali.
Nisikilize sasa hapa. Kwani nyinyi hamkopesha tena nilima, sabufa, mafriji?
Bado hatujafika level hiyo.
Sasa nataka mfike level gani jamani? Mbona kama nyinyi mmetoka na treni kwa miguu mpaka mkafika hapa?
Sasa unaona mtaji wetu bado mdogo.
Ndio mmezana mapochi?
Mtaji bado mdogo.
Wenyewe wastaarabu bado mnaonekana tu. Mimi ndo mahali mawajawaambieni.
Bado hatujapata taarifa zako.
Sasa nyie kama mnakopesha mimi pia na michezo yangu. Ndio hivyo, karibuni mwaya.
Unaonekana huna mambo.
Sina baba Malima, mimi sina shida kwenye kulipa.
Ukitafuta mwanaume asiye na mapungufu katika dunia hii hauwezi kumpata, kwa sababu wanaume wote sisi tunafanana kila kitu. Tofauti zetu kwenye vijitabia baadhi. Kuna mwanaume anapenda zina, kuna mwanaume mwingine hapendi ndugu wa mke wake, ana roho mbaya. Utaenda kwa mwanaume mwingine kibri, hana kauli nzuri kabisa. Utaenda kwa mwanaume mwingine, kila mwanaume ana tabia yake. Na sikushauri kudai talaka, sio mwisho wa matatizo, kwa sababu utatoka kwa huyu, utaolewa na mwingine, atakuwa na tabia fulani, utaachana naye, utaenda kuolewa na mwingine, atakuwa na tabia fulani. Na ukiangalia umri unazidi kwenda, utakuwa ni mwanamke wa aina gani sasa? Stara yako itakuwa haipo tena. Kikubwa ni kuvumilia, na ndio maana hizi nyumba zina mabati, zinakuta, kwa maana vitu vya ndani wanaotakiwa wavifahamu ni mke na mume, havitakiwi kabisa kutoka nje. Uvumilivu unahitajika sana. Yaani unatakiwa uwe na moyo wa bati, maana bati mvua ikinyesha, bati linavumilia, Jua linavumilia, radi linavumilia, kila aina ya baraa bati linavumilia. Kuwa na moyo mgumu, ndoa bila moyo mgumu hutoweza. Nikusii sana. Yeye hata kama anakudharau, usioneshe dharau. Usioneshe makasiriko yoyote. Ndo kwanza zidisha upendo ndani ya nyumba. Na imani yeye ipo siku naye atabadilika. Ni shetani tu ambaye nafikiri yupo karibu naye, lakini siku zote shetani kwa mtu ambaye mwenye imani ya kweli, shetani hushindwa.
Sikiliza wewe. Una mke alafu hata kuniambia kama umeoa, alafu unakuja kwangu unaniambia oh nataka nikuoe, si nini na nini, maneno yanakutoka. Alafu mke wako mwenyewe mzuri mashallah, si unahangaika nini nje wewe mbaba wewe?
Yaani yule mwanamke yule, mimi sitaki hata kumuona kabisa. Kwa sababu cha kwanza, yule mwanamke ana madhaifu makubwa mno. Unajua mwanamke ana madhaifu makubwa mno. Wewe mwanamke gani anajikojoa kitandani rafiki yangu? Mwanamke anajikojoa kitandani. Cha kwanza mwanamke hajui kupika kwanza. Sasa mimi natoka huko nanunua vitu vyangu vizuri, nanunua nyama, nanunua samaki ili mke wangu anipikie. Hajui kupika. Sasa mimi na hela yangu hapa. Kwa hiyo mimi kitu kizuri nikale mgawani. Si ndio? Yaani mimi nikitaka kula vitu vizuri tu kwa mantilie. Sasa yule mwanamke nimemuoa ni roboti ndani au nafuga nani mimi misukule ndani.
Sasa wewe kwa hayo mapungufu ndio unajua leo? Kama mke wako hajui kupika, sijui nini na nini, sijui kimeenda kimerudi.
So hayo tu yule mwanamke ni mshirikina, ni mchawi na nachokwambia mimi.
Ni mshirikina kafanya nini?
Na ndio
Kafanya nini wewe? Una nini wewe mpaka akuloge?
Lela, mimi naomba unielewe. Naomba unielewe kitu kimoja. Na ndio mimi nikachukua wakati mzuri wa kukaa na wewe ili mtani kuoe wewe. Mimi yule mwanamke nishamshindwa. Mwanamke gani kwanza yule pale? Mimi nataka mwanamke kama wewe mwanamke. Kwanza mwanamke mnene, mimi mwenyewe kibonge, alafu tena mwanamke kibonge wapi na wapi?
Wakati unamuoa kumuona kama kibonge.
Oh, alikuwa kimbaumbau kama wewe. Ndio kaja unanepea kwangu.
Nisikilize wewe. Unaniona mimi?
Na wewe nataka unenepe kama mimi.
Bado binti mbichi, sina hata shida ya ndoa ya pili, kuolewa mke wa pili mimi. Si unanielewa? Kwa hiyo kakae na mkeo chini, malizeni tofauti zenu, maisha mengine yaendelee. Naondoka kama ifuatavyo, fuata maisha yako, nifuate maisha yangu. Sitaki mazoea na wewe, si unanielewa?
Sambo mbona hebu rudi kwanza, rudi kwanza.
Hebu niache bana.